Kwa all those things ambayo nimefanya ushago, nimerudi kwangu, nimepata kwamba my things, wakati watu wa DCP walinibuyia vitu, walinipatia, walinipea, nikawapatia kifunguo ya nyumba, wakaniambia, "Let's have one copy, tutakuwa tunakuja kuangalia kama uko poa." Kumbe venye kuna mtu tulipata kwa nyumba hiyo, nyumba nilikuwa nimerentishiwa, huo mwenyewe akaniuzia some of things, was a Luo like me, my brotherhood, brother yangu mwenyewe Jaluo akaniuzia vitu mpaka kifuli, unanisikiza? Nikachukua kifungu moja cause they were two kwa hiyo copy, nikapatiana kwa hao wenye walinibuyia vitu za nyumba. Kumbe huyu mzee alikuwa na kifungu mo, I didn't know kama hiyo kifungu inabebanga vifungu ngapi? Vifungu nne. Unanisikiza? So huyo mzee alikuwa na kifungu ngapi? Moja. So mi nikiwa nyumbani, caretaker called me. Akaniuliza, "Godha Mgodhe, kuna mtu amekuja akachukua mattress na kitanda kwa nyumba yako. Are you aware of that?" Nikauliza, "You are the caretaker. How can somebody come and pick things from my house when you know that I'm not around?" Mi kutulia, akaniambia, "Sasa tufanyaje?" I sent 500. I have the evidence of M-Pesa. Nikatuma 500, nikamwambia, "Bro, chukua kifuli ingine uniongezee kwa hiyo." Okay, my people. As you know, my names are Godha Mgodhe. Wale wananijua kama Godha Mgodhe. And today I'm here to say some one, two, three, like since nimekuwa nyumbani, since ile threat ya Raila, nikasukumwa nirudi home. Nimekuwa na changamoto, nimekuwa na shida mingi mingi. Nimesukumwa nikaenda nyumbani, nika apologize, nikafanya everything. But kwa hiyo mambo yote is about venye nilikuwa nimeongea mbaya kuhusu Raila. But I did the apology. But nimekuwa na pressure, nimekuwa nikisukumwa, "Fanya hii, fanya hii, Godha, fanya hii, fanya hii, usipofanya hii we will beat you, we will do this, we will do this." So ikawa nimefanya the way they told me, which hata tukiangalia